Wote ambao umewaleta hapa siku ya leo. Nashukuru kwa wale viongozi ambao umewaleta hata hapa siku ya leo. Nashukuru Mungu Baba kwa sababu ya lile neno ambalo umetupa kulihubiri, na naomba Mungu Baba kwamba katika kila kitu tutakachofanya katika ibada, jina lako litukuzwe na wafunue watu macho wakuone kwamba wewe ndiye Mungu wa kweli, Mungu wa hakika, na hakuna Mungu ila wewe Baba yangu. Naomba haya yote nikiamini jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Mathayo 28. Basi wale wanafunzi 11 wakaenda hadi Galilaya kwenye ule mlima ambao Yesu alikuwa amewaagiza. Walipomwona wakamwabudu, lakini baadhi yao wakaona shaka. Yesu akawajia na kusema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa sababu hii, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nanyi wafundisheni kuyashika mambo yote niliyowaamuru nyinyi. Hakika mimi niko pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa nyakati. Muktadha wa dondoo hiyo utaona kwamba imetoka wapi. Haya ni maneno Yesu aliwaambia wanafunzi wake kabla ya kupaa kwake mbinguni. Amen. Wakiwa pale kwenye mlima. Hii ndio account ambayo imeandikwa na Mathayo. Yesu, hawa wanafunzi tayari washaonja kumpoteza. Washaonja kumpoteza iko vipi? Amekuwa nao miaka 3, wakampenda, wakamwamini, wakasema huyu ndio mfalme ambaye anakuja. Halafu akachukuliwa, wakamfanya nini pale? Wakamweka msalabani, wakamsulubisha. Kifo cha aibu. Wakamsulubisha pale na wezi wawili, majambazi wawili. Yule ambaye alikuwa ameonekana ni mfalme wa Israeli. Hakika hata watu wakasema huyu ni Mesia. Halafu amechukuliwa na serikali, amefanyiwa nini? Amesulubishwa. Wameonja kumpoteza. Roho yao ilikuwa imekufa kabisa, walikuwa wamekufa moyoni. Alikuwa amewapa ahadi tamu tamu, akiwaambia lazima nife, lakini wakati kufa kwake kunapokuja, wanapata wameumia moyoni kabisa, ni kama hawakuwa wametarajia. Yale maneno ya Yesu anawaambia lazima nikufe, nitafufuka siku ya tatu. Hakuwaambia mara moja, hakuwaambia mara mbili, hakuwaambia mara tatu, aliwaambia mara kwa mara. Lakini ile siku ya kufa ilipofika, wote walikufa moyo, wakatoroka, wakajificha. Mmoja hata alikuwa amemkana. Na sasa tena huyu Yesu aliyekufa amefufuka na wamemuona. Wamemuona kwa macho yao hivi hivi. Furaha imewajaa moyoni. Wanataka kumwachilia tena. Wanataka kumpoteza tena. Wanataka kumpoteza tena. Wewe unaweza taka kumpoteza tena huyu ambaye unampenda hivi? Unaweza taka kumpoteza huyu ambaye umemwamini na maisha yako yote, umeona ana nguvu hata za kushinda kifo. Unaweza taka kumpoteza tena? Halafu ndo huyu anataka kuacha mara ya pili, anataka kuacha tena. Mara ya pili anataka kuacha. Akiwa nanyi mnasikia, hii dunia hatuwezi shtuka. Tukiwa na mwalimu hatuwezi fanyiwa chochote. Tukiwa na mwalimu hatuna hofu sisi. Halafu mwalimu anatuacha tena. Mbona anatuacha? Alikuwa amewapa ahadi tamu sana ili kuwapa moyo katika kuacha. Akawaambia ni bora kwenu niwaache, ni bora kwenu niende, ni afadhali kwenu niende Kwa sababu nisipoenda sitawatumia msaidizi. Ni bora niende ili msaidizi aje awe nanyi. Kwa hivyo sijaenda kwa sababu siwapendi, ninaenda kwa sababu ninawapenda. Ni kwa sababu ninawapenda ndio ninawaacha ili nikupe yule ambaye atakuja afanye huo mwili wako uwe hekalu ya Bwana. Mkristo ni yule ambaye Roho Mtakatifu anaishi ndani yake, Mungu Mwenyezi anaishi ndani yake. Mwili wake ni hekalu ya Mungu wa miungu. Mwili wake ni hekalu aliyoumba hizi mbingu, yaliyoumba hizi nchi, yaliyoumba binadamu wote, anaishi ndani yake. Mara mingi nimesema hapa, mwogope Mkristo. Huyo ni yule anayetembea, Mungu anatembea hapo. Mungu amechukua mwili wake, amefanya maskani yake pale. Mungu muumba mbingu na nchi, muumba bahari, muumba nyota, muumba jua, ambaye ameshinda kifo. Kifo anaishi ndani yake. Huo mwili wake mchafu umetakaswa safi na damu ya Mungu, hadi Mungu mwenyewe akaja akaishi pale. Anasema ninaweza fanya hekalu yangu hapa. Lakini hiyo sio mada ya leo. Mada ya leo ni kuhusu amri aliyotupa katika kupaa kwake mbinguni. Alituhakikishia Yesu kwamba mamlaka nusu duniani na ulimwenguni amepewa. Ni nusu, ni nusu. Mamlaka gani? Yote amepewa. Mamlaka yote ni yake. Hakuna yule aliye juu ya huyu Yesu. Wakristu tunatii sheria, Wakristu tunafuata serikali, lakini wanapotuambia mambo ambayo hayaambatani na Yesu, tunawaambia yule yule ambaye yuko juu yako amesema la hasha, kwa sababu ana mamlaka juu yako. Amesema tuhubiri Injili, kwa hivyo hamtuwezi tuambia tusihubiri. Ana mamlaka juu yako wewe. Na amesema tuhubiri Injili, tuwabatize watu, tuwafanye wawe wanafunzi, tuwafunze kutii kila kitu ambacho ametuambia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana mamlaka nusu. Mamlaka nusu. Ana mamlaka gani? Yote. Yote. Wote watajibu mbele ya huyu Yesu. Wote, awe rais wapi, awe mfalme wapi, atasimama mbele ya huyu mwenye mamlaka yote. Hapa tumekuwa tukifanya mfululizo wa mahubiri kuhusu kuanzishwa kwa mianzo ya dini ya Ukristo. Tukasema hakuna kuwa Mkristo bila kuzaliwa upya, ambayo ni kazi ya Roho Mtakatifu pekee, na yuko huru katika hiyo kazi. Yeye ndo anaamua pali anaenda, halazimishwi na yeyote, anasonga kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu. Neno linapohubiriwa upepo unavuma, na kuzaliwa upya kwako kutaonekana katika wewe kumwamini Yesu. Yule ambaye anazaliwa upya si kazi yake, anagundua ya kwamba kuna kitu kinamfanyikia.
Anagundua kwamba yeye sasa amekuwa yeye ndio chombo, yeye ndio anashushwa chini, yeye ndio anaonyeshwa kwamba wewe ni mchafu na unahitaji neema, na mimi ndio Mungu, umenikosea mimi. Anagundua kwamba amekuwa chombo, kuna kazi inafanyika kwake. Anaonyeshwa kwamba wewe ni muovu, wewe ni mchafu na unafaa kufa kifo cha milele, lakini nimekutakasa kwa damu ya mwana wangu. Anagundua kwamba yeye ni chombo, kuna kipawa kinasonga kwake, kuna kipawa kimemleta magotini pake, na kitu ambacho kinamfanya ahesabiwe haki mbele ya Mungu ni katika yeye kumwamini huyo Yesu. Katika kuamini hiyo kazi ambayo Yesu alifanya inahesabiwa kama ni yake. Hata kama alikuwa mchafu vipi, hata kama alikuwa mwenye dhambi vipi, hata kama alikuwa ameua watu wangapi, hata kama alikuwa amefanya nini, katika kumwamini Yesu, Yesu amebeba hayo yote, kwa sababu Yesu hakuwa na dhambi hata moja, na aliteswa. Aliteswa kwa nini? Aliteswa kwa sababu yako. Alikufa kwa nini? Yule ambaye ni kiini cha maisha, yule ambaye ni chanzo cha maisha, alikufa kwa nini? Kwa sababu wewe unafaa kufa. Sikiliza fikra zako leo, sikiliza dhamiri yako leo. Neno la Mungu linaposonga, ugundue ya kwamba neno linasema kweli kwako. Dhamiri yako inakubaliana na neno kwamba unafaa kufa na kifo cha milele, na hakuna kitu unaweza fanya kusimama mbele ya Mungu. Hata usali mara milioni, hata ufunge kutoka Januari hadi Disemba, hata uchukue mali yako yote uuze, upeane kwa wanyonge, hata ufanye nini, unafaa kufa, unafaa jehanamu. Na Yesu amekubebea mzigo wako. Unahesabiwa haki kwa kumwamini Yesu. Yesu ametolewa na Baba yake kama dhabihu ya patanisho ili apokelewe kwa imani. Ni Mungu Baba ametoa hiyo dhabihu ili wewe uipokee kwa kuiamini. Na sasa leo tunakuja kuzungumza kuhusu ubatizo. Kabla tufike hapo kwa ubatizo, ni muhimu sana, ni muhimu sana tuwe tumeongea kuhusu haya maneno yote. Ni muhimu sana uwe umeelewa hayo maneno yote, la sivyo utachukua ubatizo kumaanisha kitu ambacho haimaanishi. Kwa sababu kumbuka, kuna wale ambao wako mbinguni sasa hivi ambao hawakubatizwa, sio kweli? Kweli si kweli? Tuanze na yule ambaye ameandikwa kwenye Biblia, yule mwizi. Wamjua yule mwizi? Wamjua yule mwizi? Wamjua yule mwizi, sio? Yule ambaye alikubali kwamba Yesu ni Bwana akiwa pale wapi? Msalabani. Ulisikia Petro akiambiwa, Petro, kimbia leta maji, kimbia leta maji, huyu asikufe kabla hajabatizwa. Ulisikia hivyo? Ulisikia hivyo? Ni hivyo ilifanyika. Aliambiwa, hakika leo leo tutakuwa pamoja na wewe pale paradiso. Leo leo aliambiwa na mfalme mwenyewe, Bwana wetu mwenyewe alimuhakikishia. Yule unaenda kupatana na yeye pale, hajaionja maji ya ubatizo yule. Lakini hiyo ni kumaanisha ubatizo si jambo cha muhimu. Hiyo ni kumaanisha ubatizo si jambo la muhimu.
Huyo kijana amewekwa pale ili kukuonyesha huyo jamaa aliokoka kwa sababu gani? Kwa sababu alimwamini Yesu. Huyo jamaa alifunga siku 10, alisali mara 5 kwa siku. Alifanya nini? Alimwamini Yesu kwamba hana hatia. Katika kumwamini alikuwa amempokea, amewekwa pale kama ushuhuda. Lakini tena tukitazama katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona kwamba ubatizo ni jambo muhimu sana katika maisha ya Ukristo. Ni jambo muhimu sana, ni jambo cha muhimu sana, kwa sababu tunaona kila mara mtu anapokuwa Mkristo hivyo hivyo tu anabatizwa. Hiyo mara tu mtu ambapo anagundua kwamba anafaa kufa na ameokoka pekee kwa kumwamini Yesu, mara hapo tunambatiza huyo, hata tu waste time. Hatu waste time, hatuwaambia ati tunabatiza 3 times in a year ama 4 times in a year. Mara tu mtu anapoamini. Wengine hata wanaamini leo usiku, by morning washabatizwa. Na ukisoma New Testament utaona kwamba mitume wakizungumza na Wakristo wanaongea na ile ni kama wana assume kila Mkristo amefanyiwa nini? Kila Mkristo amebatizwa. Ilikuwa ni hivyo. Kama wewe ni Mkristo, hata si lazima nikuulize. The assumption was you are already baptized. I don't even need to ask about it. Kama unamwamini Yesu, umebatizwa. Vile ambavyo wanazungumza katika hizi nyaraka, wanaongea kama kwamba kama umemwamini Yesu hata si lazima akwambie hakikisha umebatizwa. Ana assume tayari ushabatizwa. Kwa hivyo ubatizo ni kitu muhimu, na ni muhimu tuielewe na tutii hii amri ya Bwana. Kwa hivyo kwa nini tunabatiza? Kwa nini tunabatiza? Hayo ndio mahubiri ya leo. Tunataka tuelewe tunakiri nini sisi kama hii ministry yetu kuhusu ubatizo. Kabla niseme chochote, nitasema kwamba haya maneno ya ubatizo utapata kwamba kuna kutoelewana sana kati ya Wakristo kuhusu hili jambo. Songeni karibu tafadhali, mko mbali sana kina Adam, mbali sana na nafasi ni nyingi sana, siwezi shout. Hapa kuna shade, hata hapa karibu kuna shade. Kuna Wakristo wengi ambao hata wengine unaona kweli ni Wakristo wa kweli, lakini hamuwezi patana. Mkianza kuongea mambo ya ubatizo, watu wanakosa kuelewana kabisa. Kwa hivyo ni muhimu pia uelewe yale mambo ambayo sisi tunahubiri, kwa sababu tunayapata kwenye Biblia na nimewaeleza hapa pia. Ndio maana lazima tuelewe namna ya kuzaliwa upya na namna mtu anahesabiwa haki. Hauhesabiwi haki kwa kubatizwa, la sivyo tungekuwa tunabatiza watu chini ya maji. Ningekuwa nakuja na kubatiza usiku kama umelala. Kama nakupenda, nasema huyu jamaa sitaki apotee, wacha niende nimbatize huko kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunamweka hapa gases usiku, anakufa, anazimia, akiamka asubuhi hata ajui, kumbe nilimbatiza. Hiyo inakuwa ni ubatizo kweli? Tukianza kusema ubatizo ndio inafanya uhesabiwe haki, basi ni kumaanisha tunaweza fanya hivyo. Wanielewa? Yaani kama Vile Wakatoliki hufunza. Wakatoliki hufunza kwamba watu wanahesabiwa haki, watu wanazaliwa upya kwa kufanyiwa nini? Kwa kubatizwa. Kwa hivyo naweza chukua mtoto nikambatize, niseme huyu amezaliwa upya sasa. Kazi ya binadamu, kazi ya mkono ya binadamu. Haya basi, tushike watu wote hapa, tuwakamate wote, tuwabatize. Mimi hata tungekuwa na secret unit hapa mazee, tunakuwa the baptizing force kama CID hivi. Tunasema hii Kenya hakuna mtu anakufa, hii Kenya hakuna mtu anaenda jehanamu, tunabatiza wote, mtazaliwa upya by force. Tunakukujia usiku, tunakushika mikono, tunakubatiza bwana. Alafu tunakwambia haya baya kaka, endelea maisha yako, tunataka tupatane na wewe mbinguni. Hiyo ni ubatizo hiyo sasa? Hiyo ni ubatizo kweli? Hiyo ni ubatizo? La hasha! Kwa sababu gani? Hajamwamini Yesu, hajamwamini Yesu. Kwa hivyo sasa inakuwaje basi ati umembatiza huyo ambaye hajakiri kwamba amemwamini Yesu? Kwa hivyo kwa nini tunabatiza? Neno la kwanza ni amri ya Yesu. Si tumesikia hiyo amri sisi wenyewe? Amesema nendeni mfanye nini? Amesema kwa sababu hii enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nanyi wafundisheni kuyashika mambo yote niliyowaamuru nyinyi. Enendeni pale kwa mataifa muwafanye wawe wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwafanye wanafunzi mkiwabatiza. Kwa hivyo katika kufanya yeyote awe mwanafunzi, tunakubatiza na tunakufunza amri za Mungu kulingana na amri ya Yesu. Amen. Amen. Ni amri ya Yesu, tukianzia hapo. Kwa hivyo mtu akijaribu kueleza mambo yote, oh, kama nishahesabiwa haki, mbona basi nibatizwe? Unaambiwa kwa sababu ni amri ya yule ambaye amekumehesabiwa haki ndani yake, amekuamuru nenda kabatizwe. Ni amri yake. Kwa hivyo ukifunzwa amri zake, tukiwafunza amri zake, amri ya kwanza tunakufunza ni nini? Batizwa kaka yangu, hiyo ni amri. Hebu tii hiyo amri. Ameipanga katika hekima yake, yeye ambaye ni chapa ya Mungu haswa, mng'ao wa utukufu yake, mwenye hekima ya milele, asiyeweza kufunzwa chochote na binadamu. Amepanga hii yote katika hekima yake kwamba unafaa kubatizwa. Kwa hivyo tukubali na hiyo, na hiyo hata moja nikisimamia hapo inafaa kutosha, inafaa kutosha kama sababu kwamba umeamriwa na Yesu. So the fact that he has commanded you and you call him your Lord, unamwita Bwana wako, hebu mtii Bwana wako. Unamwita mfalme wako, hebu mtii mfalme. Ya pili, kwa nini tunabatizwa? Ni ishara na ni muhuri wa sisi kuunganishwa na Yesu Kristo katika kufa na kufufuka kwake na katika sisi kuoshwa dhambi zetu. Sentensi ndefu hiyo, naisema tena, ni ishara, it is a symbol, na ni nini? Muhuri, it is a seal.
Imepigwa stamp. Yaani ni kama umesema pale, umemwambia wewe na mke wako, mimi nakupenda na ninataka niwe na wewe milele. Kwa hivyo ndoa ni hizo vows mmepeana, hilo kiapo ambazo mmekula hapo, hiyo ndio ndoa. Lakini baada ya hapo mnachukua pete mnavikana, mnasema kwa pete hii nimekuoa wewe. Hiyo pete inafanya nini? Hiyo pete ndio ndoa, hiyo pete ndio ndoa. Lakini ni muhimu, ni muhimu, sio? Ni ishara na ni muhuri, it is a seal. Ni kama kusign contract baada ya kukubaliana na mtu. Ni muhuri, ni muhuri wa wewe kuunganishwa na Kristu katika kufa na kufufuka kwake, na ni ishara ya kuoshwa kwako dhambi zako. Walio na Biblia fungua Warumi wa 6, Warumi wa 6. Au hamjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristu tulibatizwa katika mauti yake? Kwa hiyo tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti, ili kama vile Kristu alivyofufuliwa kutoka kwa wafu kwa utukufu wa Baba, vivyo hivyo sisi nasi pia tupate kuenenda katika upya wa uzima. Yaani Yesu alivyokufa na akafufuka, vivyo hivyo sisi tuliobatizwa katika Kristu tulikufa na yeye na tukainuka kwa Roho Mtakatifu kwa ufufuko wa kwa upya wa uzima, to the newness of life, kwa maisha mapya. Amen. Kwa hivyo ni ishara. Kila mara tunasema kila, na hii sasa si kusema kubatiza ndio ambayo imekuunganisha, kwa sababu tukisoma hiyo Romans yote vizuri, ni muhimu kila mara unaposoma Biblia unaelewa in light of the whole Bible. Huyo Warumi pia, huyu Paulo ndio yule ambaye alitufunza wiki iliyopita katika hicho kitabu cha Warumi, kwa sababu anasema unaunganishwa kwa Yesu katika kufa kwake kwa kumwamini. Katika kumwamini unapata umekufa na yeye, na kati ile mara tu unapomwamini unapata roho yako imejazwa na furaha. Kama ulikuwa umebeba mzigo, mzigo unabebwa. Kwa hiyo imani pia Roho Mtakatifu unampokea. Kwa hivyo huu ubatizo ni ishara ya ile kitu ambacho imefanyika. Tusome Wagalatia, Wagalatia 3, Wagalatia 3 mstari wa 26. Bado huyu Paulo ndio anatufunza, anasema kwa maana ninyi nyote mmekuwa watoto wa Mungu katika Kristu Yesu kwa njia ya imani. Mmekuwa watoto wa Yesu, wa Mungu katika Kristu Yesu kwa njia ya imani. Imani lazima iwe hapo. Ni katika kumwamini huyu Yesu ndio mnakuwa watoto wa Mungu. Anazidi akiendelea akisema, kwa maana wote mliobatizwa ndani ya Kristu Yesu mmemvaa Kristo. Kwa hivyo tunapokubatiza tunaonyesha ishara kwamba tumekubatiza ndani ya nani? Tunakubatiza ndani ya nani? Kifo cha nani? Cha Yesu.
Tunakubatiza katika kifo cha Yesu. Tunaonyesha, tunafunga hiyo chapter, tunakuwekea wedding ring, tuna sign hiyo contract. Huyu ako ndani ya Yesu katika kifo chake. Kwa hivyo hata wewe katika kuja mbele kubatizwa ni ishara kwamba unaonyesha imani yako, kwamba nimemwamini huyu Yesu, nimeamini kifo chake kwamba ni kifo changu, nimeamini kuzikwa kwake ni kuzikwa kwangu, nimeamini kufufuka kwake ni kufufuka kwangu, nimeamini, nimeamini. Tunakubatiza, tunakuweka hapo ndani na tunakuinua. Ni wewe unaonyesha imani yako. Je, umemwamini huyu Yesu? Je, umeona kwamba wewe ni mtu bure? Je, umeona kwamba unafaa kufa kifo cha milele? Je, umeona kwamba hauwezi simama mbele ya Mungu kutumia kazi zako? Je, umeona kwamba njia ya pekee ya wewe kuokoka ni damu iliyomwagika msalabani? Na kama huyu Mwokozi hangekufa, ungekufa wewe kifo cha milele. Umeamini kwamba kifo chake kimetosha kwako? Ndiyo, njoo basi uonyeshe. Ni ishara ya imani yako kwamba umempokea Yesu, kwamba umemkubali kuwa Bwana wa maisha yako, kwamba umemkubali kuwa Mwokozi wako, kwamba umeelewa kazi aliyokufanyia, kwamba umeelewa kifo chake kinamaanisha nini kwako. Wakolosai wa pili, Wakolosai wa pili, Colossians chapter 2. Bado nani anatufunza hapa? Paulo tu. Mlango wa pili kutoka mstari wa 11 na 12 yasema, katika Kristu pia mlitahiriwa kwa kutengwa mbali na asili ya dhambi. Umesikia? Katika Kristu Yesu mlitahiriwa kwa kutengwa mbali na asili ya dhambi, si kwa tohara iliyofanywa na mikono ya wanadamu, bali kwa tohara inayofanywa na nani? Kristo. Asili, mmetolewa ile asili ya kale, mkapata asili mpya, si kwa tahara, yani kutahiriwa, si kwa tohara iliyofanywa kwa mikono, ni kwa tohara iliyofanywa na Yesu mwenyewe. Anafananisha hii kazi na tohara. Mkiwa mmezikwa pamoja naye katika ubatizo na kufufuliwa pamoja naye kwa njia ya imani yenu katika uweza wa Mungu aliyemfufua kutoka kwa wafu. Mkiwa mmezikwa naye katika ubatizo na kuinuliwa, kufufuliwa pamoja naye kwa njia ya imani. Kwa hivyo tukianza kusema ni katika sisi kumzika na kumtoa mtu ndio tumemfufua, tumesema hiyo ni tohara. Sasa hiyo ni tohara ya Yesu ama hiyo ni tohara ya mkono ya binadamu? Hiyo sio ni mkono ya binadamu. Nikisema mkono yangu ndio inakufanya unapata maisha mapya, la hasha. Ni tohara, si tohara ya mkono ya binadamu, ni tohara inafanywa na nani? Na Kristo. Na katika kufufuliwa, haufufuliwi kwa kutolewa nje ya maji tu hivi, unafufuliwa kwa imani katika yule Mungu. Kwa hivyo si ati nikimchukua mtoto nimweke ndani ya maji na nimtoe nimembatiza. La hasha, Lazima awe na hiyo imani kwamba amekufa na Yesu, na nikimtoa ni Mungu anamtoa kule kaburini. Yule Mungu aliyemtoa, yule Mungu aliyemtoa Yesu kaburini ndiye ambaye anamtoa kaburini pia, ili aje aishi katika upya wa uzima, vile ambavyo Paulo alieleza. Tohara imefanywa na Mungu, unainuka kwa imani kutoka pale kaburini. Umepewa asili mpya ukitoka pale. Yule wa kale amekufa. Imani ni muhimu sana. Hii si kazi ya binadamu. Usifikirie vile watu wanasema, mimi nimebatizwa, mimi ni Mkristu. Je, ulikuwa unamwamini Yesu? Je, ulikuwa umeona ya kwamba unahitaji wokovu? Je, ulikuwa umeona, umeelewa kifo cha Yesu chamaanisha nini kwako na kufufuka kwake kwa maanisha nini? La sivyo umetumbukizwa kwa maji. Watoto wanabatizana pale saizi wakiswim. Ni ishara na ni muhuri ya yale mambo ambayo yamefanyika kwetu ndani ya Kristo. Kwa hiyo, kwa hayo ambayo nimesema, nikikuuliza tunabatiza kina nani? Tunabatiza kina nani? Sisi hatubatizi watoto. Hatubatizi watoto. Tunabatiza pekee wale ambao wanaweza kuexercise faith. Kama mtoto amefika mahali ambapo imani yake inaonekana iko wazi, kweli kweli huyu mtoto amemwamini Yesu, tunambatiza huyo. Lakini yule ambaye bado hana uwezo wa kueleza imani yake, kuionyesha, huyo hatumbatizi sisi. Umeelewa? Kuna wengine ambao watajadiliana, watatoa sababu, waseme kitambo hii tohara iliyokuwa inafanywa katika Israeli ilikuwa inaenda kwa familia yote. Wanakufungulia vitabu pale kwenye Matendo ya Mitume, watu ambao walipokuwa wamesubiriwa neno walibatizwa nyumba mzima. Lakini Biblia yenyewe yasema hii ufalme mpya si kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto, si kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto. Soma hapo Wagalatia uone kwamba hii ufalme wale ambao wanaingia watoto wa Abrahamu ni kwa njia ya imani. It is children of the promise. Warumi wa 9 Paulo anasema si kwa sababu ya kukua mrithi, yani mtoto wa mtu ndio unaingia katika ufalme wa Mungu. Lazima uwe mtoto wa ahadi, na mtoto wa ahadi anaiamini ahadi, haidharau kama Esau. Esau si alikuwa mtoto wa Jacob, lakini aliidharau ahadi, akauza kwa kikombe cha supu. Alidharau ahadi. Si kwa wale ambao wanadharau, ni kwa wale ambao wanaamini ahadi. Na ahadi ya Mungu ni wokovu ndani ya Yesu Kristu. Je, unaamini? Ahadi ya Mungu ni wokovu ndani ya Yesu Kristu. Je, unaona thamani kuu katika huo wokovu? Je, unaona kwamba huo wokovu ni everything? Una thawabu kuu kuliko kila kitu. Uko tayari kupoteza kila kitu kwa sababu ya hiyo ahadi. Wacha nipoteze kila kitu, lakini nisipoteze wokovu ulio ndani ya Yesu Kristu. Je, unaamini hiyo ahadi ya Mungu? Umempokea Yesu? Hata Esau alikuwa ametahiriwa, lakini alipotea. Hata Esau alitahiriwa, lakini alipotea. Je, unaamini ahadi ya Mungu?
Msijiambie hapa ati sisi ni watoto wa Abrahamu, hatuwezi potea, vile ambavyo Wafarisayo walikuwa wanasema. Mungu ana uwezo wa kuinua kutoka mawe haya watoto kwa Abrahamu. Watoto wataamka kutoka kwa mawe wakisema Yesu ni Bwana. Tunabatiza pekee wale ambao wanaweza kuonyesha imani yao katika ahadi ya Bwana. Ubatizo ni kitu ambacho tunafanya tukiita jina la Mungu. Si jambo tumesema ubatizo si kuweka mtu tu ndani ya maji. Mwanielewa? Ni jambo ambalo tunamuita Mungu aje. Njoo e Baba, njoo. Mungu yuko pale, uwepo wa Mungu upo pale. Tunaita jina lake, tunakubatiza kwa jina lake. Na wewe katika kuja hapo mbele, hata wewe unamwita katika roho wako, unamwambia Roho, Mungu wangu nipokee katika Yesu. Umesema wale wote ambao wanakuja hautawatupilia mbali, na nimesema nimekuamini. Na ukibatizwa, ukiamka, imani iliyo katika roho yako ni nimeamka sasa katika ufufuko wa maisha, katika maisha mapya, asili mpya imepotea, mimi sasa ni kiumbe kipya. Unasema hivyo katika moyo wako, inawekwa muhuri. Tunaliita jina la Mungu, na hiyo ndio kitu ambayo inaifanya iwe kitu ambayo ni tofauti, kwa sababu kuna wauaji wengine wanaua watu kwa kuwaweka ndani ya maji, sio? Sio? Amembatiza huyo kweli? Atasema nimekubatiza kakaangu. Sasa hiyo ni kumbatiza kweli? Katika uovu wake pale, chuki yake pale, kuua mtu pale, anakuua pale, pengine anaweza kuisema kama kejeli, lakini tofauti ni pale hakuna Mungu pale. Pale ni dharau na dhambi na kifo. Na ya mwisho tumeongea kuhusu kwa nini tunabatiza, tukasema ni amri ya Bwana, ni ishara na ni muhuri. Kwa hiyo tunabatiza watu ambao wanaonyesha imani yao, na tunabatiza tukiliita jina la Mungu. Ya mwisho, tunabatiza kivipi? Tunabatiza kivipi? Makanisa mengine mjadala uko kati ya njia aina mbili, sio ya kuzamisha mtu kabisa na kumtoa, sio? Na wengine wananyunyiziana maji. Huu ni mjadala ambao nitawapa maoni yangu, lakini nitawasihi nyinyi pia mfanye utafiti wenu katika Biblia, sio? Nitawapa maoni kwa ile picha ambayo tumeona kwa ubatizo. Njia gani mnaona inafaa? Njia gani mnaona inaonyesha picha ya yale mambo ambayo tunajaribu kuonyesha? Umesemekana hapo katika Warumi wa 6, tulizikwa pamoja na yeye, tulizikwa pamoja na yeye katika ubatizo. Kwa hivyo situkuzike basi, sio? Sio? Yaani mimi na tunajadiliana hapa, tutakubatiza kwa kukunyunyizia maji au kukuzamisha na kukuinua. Gani inatoa picha ya kuzika mtu bora zaidi?
Gani inatoa picha ya kuzika mtu bora zaidi? Hakuna mtu anaweza kujibu. Mnanielewa swali langu kweli? Uko pamoja nami wewe Adam, ama wafikiria mambo mengine? Tuko pamoja? Picha ni gani? Picha gani afadhali? Ha? Nikuzamishe kakaangu. Mimi naona afadhali tuzamishane pale ili nionyeshe hiyo picha kwamba nimekuzamisha, umekufa na ukafanya nini? Ukafufuka. Hiyo ndo picha tunataka kuionyesha. Wale ambao wanajadiliana kuhusu kwamba pia kunyunyuziana inakubalika, huwa mara mingi wana point back to the Old Testament. They point back to the Old Testament, Agano la Kale. Agano la Kale, ili kutakasa kitu chochote ambacho walikuwa wanafanya ni kuifanyia nini? Kunyunyizia. Wananyunyizia maji, wananyunyizia damu ili kutakasa vyombo pale hekaluni, ili kutakasa hekalu yenyewe. Yaani ilikuwa hata watu wakiwa pale damu ya Agano Jipya, I mean damu ya Agano ya Kale, Musa alifanya nini? Aliwanyunyizia hiyo damu. Na kwa sababu roho wa Agano la Kale na roho wa Agano Jipya ni roho mmoja, wanajadiliana kwamba kutakasa pia inakubalika. Kwa hivyo saa nyingine napata nikiagree na wao kidogo, saa nyingine na huwa najipata ninakubaliana na wao kidogo, lakini bado nikifikiria hii picha ya kuzamisha mtu na kumfufua katika uzima wa maisha, bado roho yangu inashikilia kwamba lazima ni kuimmerse. Mwingine atakuja aseme la hasha, ukianza kuinsist sana kwamba lazima ifanyiwe hivi, hiyo bado una insist sana kuhusu njia za kufanya ubatizo, wala si ubatizo mwenyewe. Lakini nasema pia njia ni muhimu. Siwezi chukua mchanga nikakunyunyizia afu nikasema nimekubatiza. Utakubali ubatizo kama hiyo? La hasha, sio ni njia pia? Lazima hiyo ni njia. Ama nichukue maji niimwage kwenye miguu yako, utakubali hiyo kweli? La hasha. Mbona basi wasema hatufai kuinsist njia? Sio ni njia? The mode is important. The mode is important. Hatuwezi sema ati oh, cha muhimu ni imani, lakini mode haifai. Ah, basi twende tukubatize kwa kukumwagia supu ya nyama. Itawezekana kweli hiyo? Mode is important. Mode is important. So me I will insist tutakuwa tunabatiza sisi kwa kukuzamisha. Na hata tukitazama hadithi ya the Ethiopian eunuch, yule eunuch wa Ethiopia yule ambaye alikuwa amepatana na Filipo, alafu Filipo akamweleza Injili, alisema ndio maji haya, mbona nisibatizwe? Kulikuwa na mto pale, akasema ndio maji haya, mbona nisibatizwe? Na ikaelezwa kwamba wote wawili walienda wakaingia pale majini. Haikuelezwa kwamba ati nani alienda pale akachukua jug akachota akarudi kwa eunuch pale akambatiza pale nje. Na tena huyu ni eunuch, huyu ni mtu alikuwa mfanyikazi wa mfalme, ni minister mkubwa huyu. Kwa hivyo katika hilo chariot lake la maji yapo hayapo? Maji yapo hayapo? Maji yapo. Mbona basi alisema ndio hii hapa maji, maji mingi, ndio niende nikabatizwe pale. Mbona nisibatizwe pale? Au hata Yohana, tukisoma kitabu cha John chapter 3 verse 23.
John chapter 3 verse 23. Yohana wa 3:23 yasema hivi. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Watu wazima wakamjia huko ili kubatizwa. Alikuwa anabatiza huko Ainoni kwa sababu gani? Kulikuwa na maji tele. Hiyo ndio sababu alikuwa anabatiza pale. Anatafuta mahali kuna maji mingi. Kwa nini basi? Mbona anatafuta maji kuna maji mingi? Kama si anataka kuwaeka huko ndani, ama si anataka wazamishe pale ndani? Sijui kama mnaona what are the chances angekuwa anamwingisha kule ndani, anatoa mahali pale kuna maji nyingi, ndio achukue amnyunyizie. Haya, hapo ndio huwa tunajadiliana na mandugu zetu, hasa wale wa kanisa la Presbyterian. Lakini hapo kwa njia sisi tutashikilia kwanza kuzamisha watu, sawa? Haya ni mambo nitakwambia, hata wewe nenda pale kaombe, kafanye utafiti, lakini tumeongea kuhusu ubatizo. Hiyo ndio tunataka watu waelewe leo, kwamba wale wote ambao wamemwamini Yesu na wamemwamini, wamemkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, sharti wafanye nini? Wabatizwe. Na ukisoma Matendo ya Mitume utaona kwamba mitume walikuwa hawangojei vile. Unajua siku hizi watu wanafanya ni kama ubatizo inakuwa ni kama ni kitu kubwa sana, yaani kitu kubwa, yaani lazima ifanywe kama ceremony, inafanywa once twice a year, every 6 months. La hasha, ilikuwa mtu huyu hapa, huyu ameamini Yesu leo, tunambatiza leo, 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 tunambatiza leo. Tukiona huyu jamaa bana, huyu alikuwa kafiri, alafu Roho Mtakatifu huyu ameanza kuspeak in tongues, tunambatiza leo. Hivyo ndio iko katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Mara mtu anapoamini na inaonekana hakika kwamba amemwamini, huyo tunambatiza huyo. Hata wangojei Filipo, hata huyo eunuch akimbatiza huyo Ethiopian eunuch, hata hawakungojea kwenda kwa kanisa, na kulikuwa na makanisa hiyo area, hakungojea. Mara tu jamaa alionekana amemwamini Yesu, alimbatiza hapo hapo yeye mwenyewe. Hawakungojea ati twende kanisani, twende tufanye hivi. Paulo huyo na huyo Filipo hata alikuwa deacon, alimbatiza huyo jamaa hapo. Mwanielewa? Kwa hivyo kubatiza hatucheleweshi, hiyo hatucheleweshi. Wale wote ambao wamepata kumwamini Yesu waonyeshe imani yao. Amen. Amen.